Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Ya ibadallah, inni usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala haqqa taqwahu. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz al-hakim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha an-nasu inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-ghurur wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Sadaqallahu al-azim. Ya ibadallah, amma khutbatuna al-yawm inshallah sanatakallam min firqati ahli an-nari hadhihi asnafu al-atiya. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma zimwendee kiongozi wa umma, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hutuba yetu ya leo ni hutuba inasema hivi: min firqati ahli nari, miongoni mwa makundi ya motoni. Hadhihi asnafu al-atiya, ni haya makundi yafuatayo. Leo tunataka tuzungumzie makundi ambayo yatakwenda motoni. Watakwenda motoni kwa sababu gani? Kwa sababu yale mabaya waliyofanya. Allah subhanahu wa ta'ala yeye hakuandaa moto kwa sababu ya bahati mbaya. Ameandaa moto kwa sababu ya waovu ambao hawakutubia au hawatatubia duniani, watakwenda kuishi motoni. Leo tunataka tuzungumze baadhi ya makundi, si yote, lakini baadhi. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Fatir, sura ya 35 aya 5 mpaka aya 6, Allah anasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuhan nasu, enyi watu. Watu ina maana hata wasio Waislamu nao ni watu. Ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kiyama iko pale pale. Hakika ahadi ya Allah tabaraka wa taala ya kusimamishwa waja wote, viumbe wote walioumbwa, wanadamu na majini, iko pale pale. Fala taghurannakum alhayatu dunia, sasa msidanganywe na maisha ya dunia, kwa maana mkajiona kwamba mmefika. Maisha ya dunia yasikudanganyeni, haya ni maisha ya kupita. Ina maana kwamba kuishi duniani tunaishi kwa bahati mbaya? Hapana, tuna haki ya kuishi kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuweka duniani, ila haya maisha yasikudanganyeni, yasikudanganyeni tukashindwa kutenda mema. Allah akasema wala yaghurannakum billahi algharur, hata yule sheitani ambaye tabia yake ni kuwateka watu asikudanganyeni vile vile. Kwa nini? Inna shaitana lakum aduwwun, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui. Fattakhidhuhu aduwan, na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui, yani na nyinyi mfanyeni uadui wewe, msimpe nafasi. Kwa sababu gani? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani tabia yake ni kuwalingania watu aende nao motoni. Tena Allah ametumia neno ghurur. Ghurur ni kitu ambacho kinachomteka mtu, haoni mbele, haoni nyuma. Islam, hebu sikiliza vizuri. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, a'adda al-janna wan-nara li ajli al-ins wal jinn. Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa pepo na moto kwa ajili ya wanadamu na majini.
Allah ameandaa pepo kwa ajili ya wanadamu wema na ameandaa moto vile vile kwa wanadamu waovu. Kwa hiyo kwa sababu na majini miongoni mwa viumbe ambao watakaosimamishwa na wao wanahusika katika jambo hilo. Hadhihi asnafu fi zamanina maujuda, haya makundi nitakayoyataja katika zama zetu wapo hawa makundi hapo yanaonekana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadhakaraha fi zamanihi, Mtume rehma na amani ziwe juu yake aliyataja katika zama zake. Liannaha min ahli nar, kwamba makundi hayo yatakwenda motoni. Waislamu, anasema kwamba hadhihi asnafu, haya makundi kad intasharat fil alam al'an, hivi leo yameenea katika ulimwengu tulionao. Haya makundi yapo na nikiyataja mwenyewe utakiri, kwa sababu si ajabu baada ya salatu Ijumaa ukienda hapo utaona katika watu wa namna hii. Anasema katika makundi hayo kunu baida, kuwa mbali nao, au yazindue au waonye kwamba Allah tabaraka wa taala kadinaha hadhihi hala, kwamba Allah amekataza hii hali ulionayo wewe, ima uwe mbali nao au waonye kwamba hili jambo unalolifanya au hali yako ulionayo wewe, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza, utakwenda motoni. Si hivyo, haya makundi mamata wa man mata ala hadhihi hala dakhala an-nar, yoyote atakayekufa katika hali hiyo atakwenda motoni. Waislamu, hadhi asnafu laha atharu fil mujtama au fil jamii, haya makundi yana athari mbaya sana katika jamii. Tunaposema jamii ina maana Waislamu na wasio Waislamu, kwa sababu makundi yapo haya wana athari mbaya sana. Qad hadharana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani ziwe juu yake ametutahadharisha min hadithi alladhi rawahu al-Imamu Muslim, katika hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim. Sikiliza hadithi hii. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairah radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Tunaanza grupu la kwanza. Anasema hivi, sinfani min ahli nari, kundi mbili hizi ni kundi za motoni. Lam arahuma, lakini kundi hizi katika zama zangu, kwa maana Mtume akasema katika zama zake, lam yarahuma ay ma raaitaha, hajaziona hizi kundi, au ma raaituhuma, hajaziona hizi kundi, lakini kundi hizi ni kundi za motoni. Ina maana binadamu. Akasema kundi la kwanza, qaumun mahum siyatun kaadhnabi bakri yadribuna biha nnasa. Kundi la kwanza ni watu ambao wanaokuwa na mijeredi. Ametumia asiyatu ni mijeredi, lakini kaadhnabi bakri, kama vile mikia ya ng'ombe, yadribuna biha nnasa, wanawapiga watu. Ndio panya rodi, sijui panya nini, sijui nini nini, mzimu kwao, sijui madude gani, au ni wale ambao wanaowapiga watu kwa kuwanyang'anya mali zao. Yeye ametumia neno adhnabi. Sasa adhnabi inakusudia nondo hizo, au ni wale ambao wanaotumia vipande vya mbao, wanamkaba mtu, wanamniga hivi, wanamwekea misumari. Huyu anayefanya hivi ni miongoni mwa watu wa motoni. Akifa katika hali hiyo atakwenda motoni. Hilo kundi la kwanza. Kundi la pili akasema wanisau kasiyatun ariyat, na wanawake waliovaa lakini wako uchi. Wanisau kasiyatun ariyatun, na wanawake wamevaa lakini wako uchi. Zile nguo zao walizovaa hazikidhi haja. Baadhi ya maumbo ambayo hayataki kuonekana yanaonekana. Wanisau kasiyatun ariyat. Akasema mumilatu mailatu, mala ya milu ni kuenda kwa maringo, wanatembea kwa maringo hao kina mama, wana nguo ambazo Nafikiri mmeshaziona. Ukitembea hapo barabarani utaona kina dada zetu, utaona kina mama wamevaa nguo zimewabana tight kabisa. Amevaa nguo mpaka mapaja unayoona, mpaka sehemu ya nguo ya ndani kabisa unaiona, na ukichunguza zaidi mpaka sehemu yake unaiona. Kavaa lakini yuko uchi. Akasema ruusuhunna, hao kina mama ukitaka kuwajua miongoni mwa hao vifua vyao, kaasnimati bukhti maila, kama nundu ya ngamia yenye kuinama au kunesa hivi. Ni wale kina mama wanaoweka manywele. Ruusuhunna, vichwa vyao, kaasnimati bukhti maila, kama nundu yenye ngamia yenye kulala, yenye kuinama inama. Hawa ni kina mama wapo leo hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hawa la yadkhuluna aljanna, hawataingia peponi, wala yajidna rihaha, wala hawatapata harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujadu min masiratin kadha wa kadha, kwa sababu harufu ya pepo iko mbali sana, iko mbali, inapatikana masafa marefu sana, hawataingia peponi. Waislamu, hii ni riwaya ya Imamu Muslim. Sasa sikiliza vizuri, anasema al-umru, hayo si hadithi sasa. Al-umru mahma yamtaddu fa huwa qasir, umri kadri unavyoendelea kukua huwa unapungua, kadri unavyokwenda mbele unapungua umri. Wal aqilu huwa alladhi yudriku sirra wujudihi, na akili ndio huwa inajua mambo ya siri kupatikana kwake, akili. Walbasaru, na macho, tara kulla ma tamurru amamaha, na macho huwa anaona kila kinachopita mbeleni mwake. Swali, hal hadhani sinfani, hivi haya makundi mawili ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyataja, ala taraunahuma, hamyaoni? Ala taranahuma, hamyaoni makundi haya yapo? Sasa basi anasema hivi, idha kuntum taraunahuma, kama mnayaona, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema kweli. Na ndio naona zama zake hakukuwepo kina mama wanaotembea na hizi nguo unazoziona, hakukuwepo na matendo ya vijana kuingia pahala wakawapiga watu na kuwanyang'anya mali zao, hayakuwepo haya. Ndio akasema sinfani min ahli nar, hawa makundi mawili yatakuwa motoni. Waislamu, hebu fikiria ndugu yangu, moto ni maisha gani hayo? Moto ni pahala pa mwanadamu kuishi. Mbona joto linapokuja hapa tunapata shida? Sikiliza vizuri ndugu yangu, qad hadharana Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz al-hakim, Allah mwenyewe ametutahadharisha katika kitabu chake kitukufu Suratu Ibrahim sura ya 14 aya 28 mpaka 29. Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha, anasemaje? Sikiliza vizuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema hivi, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra, hivi umewaona watu ambao wanaobadilisha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowajalia ya mavazi. Wa anzalna libasan, Allah anasema tumeteremsha mavazi. Wao wanaacha mavazi ambayo yanakubalika, wanavaa mavazi ambayo yanapigana na sheria. Wa ahallu qaumahum dar albawari, hawa watu wamepelekea au wanawapelekea ndugu zao au jamaa zao nyumba mbaya, nyumba ya maangamizo, nyumba ya kuangamiza. Ni ipi? Jahannamu, ni moto wa Jahannam. Yaslaunaha, wataingia. Wa bi'sa alqarar, na ni pahala pabaya pakoje kwa mwanadamu kufikia eneo hilo. Waislamu, haya makundi mawili niliyasema yapo hayapo? Kama yapo, kwa nini wanafanya hivyo? Tanzania, dunia nzima, hatuna shida ya mavazi.
Kwa nini unavaa mavazi ya ovyo? Je, hawa ambao wana manywele ya kuunga, utafikiri wengine kama mikia ya pweza, japokuwa unaweza kufananisha na kitu kama pweza na wao, lakini umeshaona minywele minywele hii, hawa watakwenda motoni. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema jambo tia akilini. Haya si maneno ya kwamba yamepangwa na kamati. Ameyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa alama za mwisho wa dunia ndiyo hiyo unayoiona. Ukitoka baada ya Juma, hebu tembea barabarani. Sasa hivi kuna saluni nyingi tu, unakuta baadhi ya kina mama wa Kiislamu nao wanaingia humo humo. Tena si hivyo, baadhi ya familia mpaka watoto wadogo wadogo kabisa utakuta wana manywele bandia, wadogo kabisa. Kitoto kiko nursery, kiko primary, tayari kina manywele ya ovyo ovyo. Badalta neema Allahi kufra, wewe umebadilisha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekupa mtoto wewe, mtoto unatakiwa umlee malezi mazuri, ana nywele zake. Kuna mama mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, mwanangu nywele zimenyofoka nyofoka wa kike, je, niunganishe nimuunganishe nywele zingine? Mtume akamwambia hapana. Waislamu, hii ndio hali tulionayo. Udu rabbakum antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni pamoja na uhusia nafsi yangu. Mmeona makundi haya mawili, min sifani al-akhar, makundi mengine mawili, ma dhakarahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idh yaqul, makundi mengine ni yafuatayo. Mtume rehma na amani sio yake amesema, anasemaje? Anasema laana Allahu almutashabbihina min ar-rijali bin-nisa'i wal-mutashabbihati min an-nisa'i bir-rijal. Allahu akbar. Laana Allahu, Mwenyezi Mungu amewalaani almutashabbihina min ar-rijal bin-nisa'i, wanamume wanaojifananisha na wanawake. Leo dunia nzima, baadhi ya maeneo, angalia wacheza mipira, angalia hiyo kombe la Tanzania, hiyo kombe la Ulaya, hiyo kombe la wapi, angalia hata wasiocheza vijana, mtu amesuka nywele, amesuka nywele, ana hereni. Wengine baadhi ya sisi wale vijana wanaofanya matendo yale na tunawajua, ikiingia Ramadhani wanavaa kanzu vizuri, wanaingia msikitini wanasali. Baada ya hapo wanatukaribisha ndani ya Ramadhani, tunakwenda kufuturu nao wakiwa wana madude. Ha? Hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewalani wanamume wanaojifananisha na wanawake. Wapo, tembea barabarani utaona hapo mwanamume amesuka nywele, mwanamume ameji make up, amejipodoa kama mwanamke. Subhanallah alazim. Hamuoni hawa? Alafu yule tunakuwa kuna matelevisheni mengine anakaribishwa eti anazungumza maadili. Mgonjwa badala ya kujitibu akapona, anawaambia wenzake. Wewe unamwambia nani? Kwanza wewe unatakiwa kujibadilisha mwenyewe. Salama akasema walmutashabbihati minan nisa'i birrijal, na wanawake wanaojifananisha wanamume, bilibasi wa ghairi dhalika, kwa mavazi na kitu kingine. Hamuoni wanawake wanaovaa masuruali? Unakuta baadhi ya familia unajiuliza, huyu anasema kaendelea, eti ameishi Ulaya, eti kaishi Ulaya, eti ameendelea Mtanzania. Baba na suruali, mama na suruali, watoto wa kiume wana suruali, watoto wa kike wana suruali, haijulikani nani mwenye nyumba, eh? Na wengine unakuta ni walimu wanafundisha shule, wana masuruali. Huyu mtoto anaiga nini?
Mwalimu ni kioo. Mwalimu lazima uonyeshe maadili. Jana, takuwa jana ujuzi, nimekutana na mama mmoja huku Chanika huku. Kuna bwana mmoja alikuwa anafanya biashara hapa, kahamia Chanika sasa hivi anafanya biashara kule. Ana duka lake la kuuza TV na vitu vingine, alafu kuna choo anaona anatoza pale ushuru. Yule mama amekuja anataka kuoga baada ya swala magharibi. Anasema nataka nioge, anakwenda kwenye ibada, ana ibada zao nafikiri mwenyewe. Yule mama nilipomwangalia, kama mama anaenda kuoga, nikamwangalia nikamjua, nikamwambia wewe mwalimu, wewe mama mwalimu. Akisema mimi ni mwalimu ndio, unaona hata nimevaa kiheshima. Unaona? Kavaa gauni lake sawa na hijabu kwa sababu ya imani yake, lakini amevaa gauni linaloambatana na maumbile angalau nusu shari. Leo tuna kina mama, tuna dada zetu, tuna watoto wetu wa kike wanavaa masuruali majinzi, wako hapo utawaona. Subhanallah alazim. Waislamu, haya ni makundi miongoni mwa makundi ya motoni. Unaposikia laana Allahu, ukisikia laana Allahu, Mwenyezi Mungu amewalaani. Watu wengine wanadhani laana za Mwenyezi Mungu zikimpata mtu aokote makopo. La, anayelaaniwa ina maana iko mbali na rehema za Allah tabaraka wa taala. Waislamu, ismau hadha alfiqatu allain, sikiza kundi jingine lilolaniwa. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, Ibn Umar anasema, Abdullah ibn Umar anasema hivi, lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alwashimati walmustawshimati walmutafallijati lilhusni almughayyirat khalq Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaombea watu hao walaniwe. Na dua ya Mtume sio kama dua yako na mimi. Hawa walaniwa kina nani? Alwashimati. Alwashimati ndugu zangu ni wale ambao walio na vitu vifuatavyo. Wengine wanatumia ima ni sindano au mashine fulani kwa kuwachora watu, mnaita tattoo. Si tattoo, si tattoo, si nini hilo. And alwashimati ilikuja kwa dhamiri ya kike na wanamume wanaingia hivyo. Allah amewalani wale wanaochora watu. Unamkuta mtu ana nge, ana nini. Sasa wale wanaofanya biashara hiyo Allah amewalani. Walmustawshimati, na wale wanaofanyiwa na wamewalaniwa. Walmutafallijati lilhusni, unamkuta mtu amezaliwa hana mwanya, mwanamke hana mwanya, anakwenda sehemu, kuna namna utaalamu watu wanaofanya, wanatengeneza meno yanakuwa na mianya, yanaachanishwa hivi. Alikuwa na kitesea, anazungumza kitesea na mwanya. Sasa wale wanaofanyiwa hivyo na wao wamelaniwa. Almughayyirat khalq Allah, wale wanaobadilisha maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba. Waislamu, haya makundi haya hamuyaoni? Hawa watu wanajielewa. Ulaika kal an'am, Allah anasema sawa sawa na wanyama. Mnyama, wanyama wao na wao wanaishi kama tunavyoishi sisi. Kuna simba dume na simba jike. Lakini angalia hawa wanyama, Allah kuwapa akili ya kuvaa, kwa sababu sio utaratibu wao. Lakini wanyama wale hujawahi kumuona mnyama hata mmoja anajibadilisha umbile lake hata mara moja, hata mara moja. Vile alivyoumbwa ndivyo hivyo hivyo. Leo tuna dada zetu, leo tuna vijana wetu, ukimwangalia unashindwa kumjua. Yaani mwingine mpaka akusogelee hivi ndio na kumbe huyu mwanamume ndio naona videvu hivi, lakini shepu ya kike kabisa. Hawa watu ni ashraru nas, ni watu wabaya katika jamii na wanaathiri, na hawa ndio tunaona watu wa maana. Hawa ndio miongoni mwa kundi, miongoni mwa makundi watakaokwenda motoni. Na fahamuni ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani katika sura An-Najmi Aya Allah anasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Mtume ajisemei ovyo ovyo, hasemi kwamba yeye hawa watakwenda motoni, ina maana anasema kwa nafsi yake, ila ni wahi kutoka kwa Mungu. Na ndio naona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi, yeye anasema nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani. Qur'ani ndiyo hii hapa, mfano wa Qur'ani ni hadithi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, aina al-mafarru, tutakimbilia wapi ikiwa jambo hili linaachwa na linaendelea kuwepo? Unajua, kukataza maovu na kuamrisha mema si jambo la mzaha, si jambo la kuangalia na sura. Watu wanapofanya maasi wakaachwa, subirini kitakachokuja mtakiona. Allah atakuadhibuni, kwa sababu inapokuja adhabu, msukosuko ya ummu salih wa talih inampata mwema na mbaya. Wewe nadhani ukija ukame utawafuata watu wa namna hii na wewe utaishiriki vile vile. Ikija njaa na wewe na mimi tutapata shida, kwa sababu hao watu wapo. Waislamu, hii ndio dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu haimkopeshi mtu wala hainani sura ya mtu kwa sababu ni fulani. Hapana. Sisi Waislamu inabidi tulijue hilo na inabidi tuamini. Mimi huwa nasema kwamba wakati mwingine Waislamu tuna huruma ambayo haipo. Huyu ni kijana wa Kiislamu, alichagua maisha kwenda motoni yeye mwenyewe akiwa na akili yake, ana rasta, ana mahereni, ana macheni. Msimvue, mzikeni na madude yake. Yawezekana mkawa na huruma kwa sababu sheria inasema asizikwe na mtu ambacho saa nini. Sawa, mmeondoa. Je, mmeondoa unafikiri sasa ana usalama akhera? Huyu amechagua kwenda motoni mwenyewe, alafu baadaye mnakaa Allahumma ighfir lahu warhamahu waskanahu fil janna in kana muhsinu fazid fi ihsanihi wa in kana msia fatajawaz anhu. Wewe huyu ametoka masikio, huyu ana macheni, kafana cheni zake na mabangili. Allahu akbar, subhanallah alladhi. Wewe una huruma kuliko Allah alimuumba. Sasa Allah atamtia motoni pamoja na dua zako hizo, atamtia motoni. Alafu sasa wewe utaandamana akhera kwamba ya Allah tuliomba dua. Unamwombeaje dua mtu anayefanana namna hii? Ili iweje? Sinfani min ahli nar. Mimi ukini nikiwa usije ukaona nikakataa kumsalia mtu anaenda motoni huyu, tumeanza kusema maneno ya uongo. Huyu anaenda motoni kasema hivyo, ina maana ya maneno aliyosema hayatuingia akilini, hatukubali. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma ij'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-afiya fi dunya wa din wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afiya fi dunya wa din wal akhirah. Allahumma ansur ikhwanana fi dawlati Filistin. Allahumma ansur ikhwanana fi dawlati Filistin. Allahumma ansur ikhwanana fi dawlati Filistin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.